Seleleko wakati kuna mtu ana mataji matatu ya kombe la shirikisho hapo.
Sfaxien
Ana mataji matatu, ana mataji manne jumla ya CAF.
Lakini
Amechukua CAF Cup. Naam.
ana mataji
Mwayombo
Naam.
matatu ya kombe la shirikisho, alafu amepoteza fainali mbili na Super Cup
Yes. Yeah.
sasa huyo unayemzungumzia tayari hiyo inaitwa zilipendwa.
moja.
Kwa nini usimhesabie na Mazembe? Mbona Mazembe ni bingwa na ameshakuwa bingwa mara kibao.
Ndo maana nimesemaje? Yaani ukiliangalia on paper unasema ni kundi jepesi. Kwani nani anaifahamu CS Constantine? Si hamna, hata Simba wenyewe waifahamu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba wakienda kwenye hizi mechi na performance walioionyesha kwenye mchezo wa Coastal Union ya Watoboi. Mimi nakwambia.
Mwayombo.
Yani Simba inatakiwa ibadilike. Yani ile performance, yani ile wale kina wao walivyokuwa wanapoteza poteza mipira katika mchezo dhidi ya Coastal Union, wanaenda kucheza hivyo kwenye mechi hizi. Watu wengi tutashangaa. Kwa sababu unajua uzuri wa hizi timu ambazo zimezoea kucheza hii michuano, ama mfano kama Sfaxien, wanaifahamu hii michuano, ni rahisi sana wao kujijenga, wanajua tunapita njia ipi.
Yes. Yeah.
Ni tofauti na wewe ambaye unatafuta kufika pale. Lakini yote kwa yote, mimi msimamo wangu umeendelea kusimama pale pale. Simba anadaiwa fainali kwenye hii michuano. Mafanikio kwa Simba ni kufika fainali. Mimi nakwambia kwenye michuano hii, yani Simba anadaiwa fainali, yani Watanzania.
Kwenye michuano hii.
Yani tunataka Mheshimiwa Rais, mama wa nchi, bi mkubwa, inabidi aweke kigezo kabisa Simba fainali. Kwa sababu Simba ni timu ya CAF Champions League. Simba ameshazoea kucheza na kina Al Ahly, kina Wydad, ameshacheza nao kina Raja hao, umeona? Ameshashindana nao. Anakuja huku kwenye michuano ambayo kuna Constantine ndio imeanza kuja, haina historia ya kutisha Afrika. Kuna hawa Sfaxien wamepotea potea, lakini wanarudisha heshima yao. Ni timu ngumu pia ile, umeona? Kuna Bravos do Maquis. Bravos do Maquis kuna wachezaji wengi wa Kongo pale wanacheza. Mimi nawasiliana nao. Wanakwambia hata mishahara walipwi. Umeona hii timu hii ina njaa kali sana hii timu.
Timu gani?
Bravos do Maquis ya Angola.
Bravo.
Ina njaa
Ina njaa kali sana. Ndio maana
wakati kamfunga Coast huyo.
wamemfunga Coast, ndio maana kipindi kile mimi nikawa nasema Coast akiwatoa anaenda makundi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Lupopo wenyewe ambao walikuja walitolewa katika hatua inayofuata walikuwa wanachezesha wachezaji ambao wana vibali, na maana ilikuwa Coast wanapeleka tu bwana hawa wachezaji hivi wasingecheza hata mechi, wangeingia tu katika hatua inayofuata, na mimi ushahidi nilikuwa nao. Umeona? Ndio maana nilikuwa nazungumza vile. Lakini Simba hataki kucheza kwa kiwango cha kawaida kama alivyokuwa anacheza mechi ya Coast. Mimi naamini yani inawezekana. Simba asipofika fainali ajue ana kesi kubwa. Kwanza kwa wapinzani wake Yanga. Yanga si wamecheza hii michuano wakafika fainali. Yeye hajafika. Dreams ya Ghana.
Yes,
Ile ni academy 23.
Yeah.
Wamefika
semi final.
Semi final
semi final, wametolewa na nani? Na Zamalek. Tena wameenda kutolewa nyumbani ugenini bila bila.
na Zamalek. Yeah.
Umeona? Hasa kama timu kama ile ambayo ina uwekezaji mdogo, yani inaenda kutafuta wachezaji mtaani, inakuja kuwa train, mwisho wa siku wanakuwa wakubwa, wanakuja kucheza kwenye mechi za mashindano kama hizi, wanafika mbali. Kwa nini Simba ambao wanatuambia jana bajeti ya Simba bilioni ngapi?
28.
Bajeti yani bilioni 28, mshindo kufika hatua ya nusu finali hadi finali. Yani kwa Simba mimi kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kauli yangu ni moja tu, wadaiwe finali, hakuna kitu kingine chochote cha ziada. Yani robo finali kwa Simba sio mafanikio. Ukifika sijui nusu bado, yani tengeneza rekodi afike finali. Yani tumdai Simba ubingwa. Raja Casablanca alitolewa klabu bingwa akaja huku akabeba ndoo. Tukamwona Yanga alitolewa klabu bingwa akaja huku akafika finali. Umeona? Wameshawahi kufanya hivyo TP Mazembe mara mbili.
TP Mazembe.
Yes, mara mbili walitolewa huku akashuka huku ndoo. Umeona? Kwa nini asiwe Simba? Simba hawana cha kujitetea msimu huu, wala hamna mtu wa kuwatetea Watanzania. Yaani Watanzania wote hakuna wa kuwatetea. Si kusema wanatafuta uzoefu, washafika sana robo finali hadi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi Simba akitolewa robo finali, sijui akatolewa makundi kwenye michuano hii, wanakuwa wamefeli vibaya mno. Simba daiwe finali tu. Nimemaliza.
Dakika 47, msikilizaji wa Sports Venue popote ulipo, bado tuendelea kumulika michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho hatua ya makundi. Tumeimulika Yanga vizuri tu na sasa tuko kwa mnyama Simba ambaye Mwayombo mtazamo wake anaona wadaiwe fainali na si kingine, labda ubingwa, lakini nje ya hapo inakuwa ni tofauti. Nira, unaona nini Simba, namna ambavyo wamesajili, namna ambavyo wamecheza katika mechi hizi nne za ligi, unafikiri kweli anaweza akafika kule na anastahili kudaiwa kweli fainali ama ubingwa?
Kwanza inategemea mechi nne za ligi kacheza na timu za aina gani. Kacheza na Azam FC.
Sidhani kama Azam wanafika kwenye performance ambayo wanao Sex Fine. Sidhani kama Azam wanalingania na Constantine. Kwa hiyo performance ya kwenye ligi haiwezi ikatuletea picha halisi ya huku ambapo anaenda kushiriki. Huku ni mashindano ya kimataifa ambapo unaenda kukutana na timu ambazo zina experience na unaenda kukutana na timu ambazo zimesajili wachezaji wenye quality, kwa sababu ukimuondoa Bravos au waliobakia wawili wa Arabu, mimi nadhani sajili zao zinafahamika. Wanasajili wachezaji ambao wana quality kubwa sana, wana pia na wenyewe wachezaji wa nyumbani kwao wanakuwa ni wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo inategemea na performance ya Simba. Mimi nilimuelewa sana Mwayombo aliposema kwamba kama Simba wataenda na performance walioonyesha dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa KMC, sidhani kama watakuwa na kitu ambacho wanaweza kwenda kukivuna. Wanahitaji kuonyesha performance kubwa at least kama ile ambao walionyesha dhidi ya Ahli Tripoli. Kidogo wanaweza kwenda kuleta ushindani na kupambana na hivi vilabu vya Kiarabu, lakini kama wataenda na performance ambayo inasuasua, kama watakuwa bado wana mwendelezo wa kusuasua, sidhani kama wanaweza kwenda kucompete na hizi timu. Lakini kama performance yao itakuwa bora kwenye kucheza mechi hizi, basi nadhani wakichanga karata zao vizuri watafanikiwa pale wanapopahitaji, kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambazo zikiwa nyumbani tunafahamu jinsi gani Waarabu wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani, mashabiki wanapoanikiza na hata hao wenyewe jinsi gani ambavyo wanacheza mechi zao za nyumbani. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo unatakiwa utumie energy kubwa sana, ni mechi ambazo unatakiwa ufanye makosa mara chache sana. Yaani sio mechi ambazo zinahitaji makosa mengi sana. Ukifanya makosa mengi hizi mechi unaadhibiwa. Kwa hiyo hata wao Simba nadhani sasa hivi wanatambua kitu gani ambacho kinafuata, kwa sababu ukipita kwenye hivi vijiwe vya kijanja kuna maneno mengi yanaendelea. Kama Ahmed anaandika kwamba tuna point 6 dhidi ya Constantine, tuna point 6 dhidi ya Bravos. Okay fine, hizi point 6 za Bravos unaweza kuzichukua. Je, huyu Constantine ushawahi kumuona? Ushawahi kucheza naye? Ushawahi kufuatilia mechi zake? Ni timu ambayo huijui, unaenda kukutana nao for the first time. Hata naye Constantine anaweza kakaa akasema okay fine, kwa hii timu ya Simba sasa hivi wanajijenga na mimi nina point 6 zangu hapa. Wana uwezo wa kusema hivyo kwa sababu wakiangalia performance yako ya mwisho kwenye mechi uliocheza, wakiona performance ile wanaamini kwamba okay, tunaweza tukapata kitu chochote. Lakini all in all, wao wenyewe Simba ndio wanapaswa kujua kitu gani ambacho wanakitafuta kuelekea kwenye mashindano haya. Kama watakuwa na performance nzuri kuelekea kwenye mashindano haya, basi kwa sababu performance haipaswi kuwa, yani haipaswi kuwa story kwamba kwa kuwa walikuwa wanafanya vizuri miaka fulani lazima na msimu watafanya vizuri. Kuna msimu ambao TP Mazembe alikuwa ni timu bora, lakini msimu ambao alikuwa kundi moja na kwenye shirikisho na Yanga akaonekana ni timu ya kawaida tu.
Hakuwa vizuri, yes.
Kwa hiyo historia inaweza isikupe kitu chochote kile. Tunafahamu kwamba Simba ni timu bora sana, inafanyaga vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, lakini wanapaswa kujiupdate wao kama wao, wanapaswa kuyachukulia serious haya mashindano. Hawapaswi kuchukulia ile kundi kama mchekea, kwa sababu mara nyingi sana makundi ambayo yanaonekana rahisi ndio yule giant tunakuja kusikia ameondoka, yupo nje ya mashindano. Yaani mara nyingi sana haya makundi ambayo mtu unaona ili kundi sinafanya hivi napita, unakuja kutamaki mechi ya mwisho umepoteza, unabaki nje ya mashindano.
Ndio inakuwa hivyo.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa na performance bora kuelekea kwenye michezo hiyo, wanapaswa kufanya vitu vyote sahihi ambavyo vinahitajika kwenda kuwakabili wapinzani wao. Kama wanaamini wanapata point 6 kutoka kwa Bravos, basi wanapaswa kuangalia ni nani mwingine hapa ambaye anaweza akawapa alama nyumbani na ugenini. Kama wataweza kufanya hivyo, mimi naamini wanavuka kwenye hili kundi.
Haya, Nira Juma yeye anaamini Simba wanaweza kufanya hivyo kama watakuwa serious na kupanga mipango yao vizuri. Vipi kwa Ali Luambano? Simba imewekeza kiukweli kama ambavyo wamezungumza katika mkutano wao, na wachezaji ambao wametua Simba kwa sasa ni wachezaji ambao wanapendwa sana katika soka la kileo. Wengi ni vijana, achana na misimu miwili nyuma iliyopita watu wakasema Simba ina wazee wengi. Unafikiri wanaweza wakatuonesha kile ambacho wamekionyesha katika hatua za awali na kutinga makundi, ama bado kuna utata juu ya timu ambazo wanaweza kukutana nazo pale? Yaani tusiwape matarajio makubwa sana.
No, kwa yaani unapokuwa Simba Sports Club kwa mara yangu.